Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka Jay Media TZ kwa kubofya subscribe chini ya video hii na kisha alama ya kengele. Asante.
Like a comedian na sio msanii wa kuigiza, like a movie actor. Nilikuwa namwambia utafiti zaidi well ukiwa ni msanii, alafu uachane na comedy. So I'm very happy amejitafuta and amejipata and he made me proud. I'm very very proud of what I saw.
Wewe ukiachana na kumsupport Idris Sultan, watu wengi sana wamekuwa wameongelea kuhusiana na muonekano wako sasa hivi umekonda sana. Comments kama hizo unazijibu vipi?
Mimi napenda jinsi nilivyo and I'm very happy the way I am. Kwa hiyo it doesn't matter, it all starts with me, na as long as I'm happy wengine they don't matter. Yeah, it's me.
Muonekano wako umebadilika Wema Sepetu, na watu wengi wamekuwa wameongea, wana comment sana kuhusiana na muonekano wako.
Ndiyo.
What's happening?
Baby, I just said it kwamba it's me, mimi ndo nimependa kuwa hivi. Kwa hiyo if other people don't like it, that's them, kwa sababu at the end of the day this is my body and it's my life and it makes me happy. So as long as mimi niko happy, then the rest hawamati kwangu, they don't matter.
Ilichukua muda gani kuwa kama hivyo ulivyo?
Ime ime ngoja, imenichukua kama mwaka na nusu.
Kwa uigizaji huo, kwa uigizaji huo Idris, unatamani kufanya naye kitu maybe?
I think we spoke about it. Tulishaongelea na nilishamwambia kwamba, I mean, hata yeye mwenyewe aliniambia kwamba kuna kazi anaiandika, anaipanga kwa ajili yetu. So I think maybe this year kabla mwaka hujaisha, inshallah tukishapata time, ile free time ya kuanza kufanya kazi, tutafanya kazi.
Na utakuwa comfortable kucheza naye character gani? Yeye acheze character.
Yoyote yoyote, ukishakuwa msanii wa kuigiza, character yoyote inabidi uweze kuicover, so yoyote I can fit.
Wema, dawa ambazo unauza sasa hivi kwenye page yako ya Instagram ni kweli hizo ndio ulizotumia kupunguza mwili wako?
Yes.
100%?
Yes, ni one of the things ambazo nimetumia kupunguza.
No.
Ni one of the things, sio hizo hizo tu.
Ah,
Kwa hiyo ni one of the things, kwa sababu nimefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo katika hivyo vitu vingi ambavyo nimefanya, na hizo dawa zimekuwa ni mojawapo ya kitu ambacho kimenisaidia.
Sawa, basi tungeomba ushare na wale watu ambao vitu ambavyo umetumia vingine apart from zile dawa ili waweze kuwa kama wewe ambao wanatamani pengine.
Sasa kwa sababu inabidi hiyo hii kitu inahitaji very much discipline. Mimi nilivyokuwa nataka nipunguze mwili, nilikuwa niko very desperate. Kwa hiyo I was ready to do whatever. So yule ambaye anahitaji sana nimwambie sana, atanifuata private, nitamshauri, lakini siko tayari kushare with the world.
Okay, Wema, jana umeteuliwa kuwa balozi wa Rasta, lakini complaints zimekuja kwenye ile picha ambayo umeenda kupewa ubalozi.
Yes. Yes.
Unaenda kutangaza Rasta, umeenda umevaa Brazilian hair.
Of course.
Watu wali expect kukuona maybe ungesuka Rasta ili uendane na kile kitu ambacho umepewa kama masanii wengine.
Of course. Of course. Yeah, kwa sababu kwa wiki ambayo tulikuwa tuna sign mkataba, that was just mimi kusign mkataba, bado sijaanza kazi. Kwa hiyo kwa muonekano wangu pale wakati nilivyoenda kupokea kusign mkataba, it didn't matter. As long as mkataba unasema kwamba bado sijaanza kazi, pale nitakapoanza kazi then nitaanza kufanya kuvaa rasta na wataniona kwenye mitandao nikivaa rasta na kila kitu.
Mkumbushe mtazamaji, Idris yeye ameingia online na movie zake, wewe pale pale kwenye app yako.
Wanasema quality.
Of course, pale pale kwenye app yangu, kwa sababu platform yangu mimi, platform ya application ninayo mimi mwenyewe. This is my own. Sihitaji kuuza vitu vyangu kwenye platform nyingine. I'd rather control my own stuff and I am happily doing that. Kwa hiyo siko tayari kuingia mkataba na online hizi nini zozote as long as ni Wema Sepetu products.
So far feedback ikoje? Watu wanaingia kwa namna gani?
Downloads ziko very very high na mpaka sasa hivi tuna almost more than 1,000, 100,000 and 150,000 downloads na subscribers wako not less than 50,000. Yeah, kwa hiyo tunaendelea vizuri. I'm so sure baada ya watu kuanza kuona content na kuanza kuona kazi zangu, eventually watu watakuwa wanajua kabisa, subscribers watakuwa ni wengi because watakuwa wanajua kwamba kuna uhakika wa kupata content through my application.
Okay, Wema, comment ya Khloe Kardashian kwenye page yako ya Instagram, mashabiki walitaharuki wengi sana na kujiuliza imekuwaje, kwa sababu ni mtu ambaye umewafollow na familia ambayo unaipenda, lakini wao hawajakufollow la nini.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Pengine kuna kitu ambacho walihisi kitakuja kutokea ama ni vipi?
I swear to God, I really don't know. And it caught me by surprise as well. Lakini I was happy nilivyoiona. And ni familia ambayo I admire and I love the Kardashians, especially Kim. So Hivyo yani nilifurahi tu and I don't expect anything in return, but I would really, really wish one day hata niweze kukutana nao face to face. Yes. Yeah.
Ni kweli kwamba muonekano wa Wema umepungua na quality yake Wema imepungua, wewe mwenyewe kweli?
That's what people say, but that's not what I believe.
Unawajibu vipi watu wanauliza hivyo?
I'm the best.